السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. ثم أما بعد، أيها الأحبة، hakika ni furaha isokifani kuendelea kukutana na ndugu zetu katika iman ambao hakuna kiunganishi baina yetu na wao isipokuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunaishi na la ilaha illa Allah, na Allah alifanye neno letu la mwisho ni la ilaha illa Allah, na tufufue chini ya bendera ya la ilaha illa Allah. Kalimatun man tamassaka biha naja wa man a'rada anha halak, neno ambalo atakayeshikamana nalo ndiye aliyesalimika, na atakayelipuuza hakika huyo ataangamia, na wala hakuna shaka katika hilo. Ndugu zangu katika iman, hakika ya kusemwa ni mengi, na jinsi ninavyozitazama sura zenu zina utayari wa kila namna kupokea lolote madamu tu linatoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na matunda yanapokuwa mengi hupata wakati mgumu yule ambaye kakhiarishwa kuchagua moja. Lakini naomba niseme kwamba dini ya Uislamu katika vitu ambavyo imevipa kipaumbele ni pamoja na maadili na tabia. Muislamu kwa tabia zake na maadili yake ni mashuhuri zaidi kuliko kwa maneno yake na kauli zake. Tabia tulizonazo zinasema kwa sauti kubwa kuliko maneno tuyasemayo, na tabia tulizonazo zinawaathiri sana watu, huenda hata kuliko maneno tunayoyasema. Ndio maana miongoni mwa njia ambazo mlinganiaji anatakiwa azitumie ni pamoja na kuirekebisha na kuistawisha na kuimarisha tabia yake. Mara nyingi hupenda kunukuu maneno yanayoegemezwa kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhum alipowaambia Waislamu, kunu du'atan ila Allahi wa antum samitun, kuweni walinganiaji katika njia ya Allah azza wa jalla mkiwa mpo kimya. Wakamuuliza, inawezekanaje ya amira almu'minin? Faqala radiyallahu ta'ala anhu, bi akhlaqikum, kwa tabia zenu. Wal akhlaqu taf'alu ma la taf'aluhu al aqwal, na tabia zinafanya mageuzi ambayo hayawezi kufanywa na maneno. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Allah alimpa certificate, cheti kuonyesha kwamba amefikia kilele cha tabia nzuri. Sijui cheti cha elimu kiko wapi ndani ya Qur'an. Naam, alikuwa nayo elimu, lakini aliambiwa kwenye elimu, wa qur rabbi zidni Ilma. Kwenye tabia akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia zako ni nzuri. Kwenye elimu akaambiwa muombe Allah akuzidishie elimu. Kwenye tabia akaambiwa tabia zako ni nzuri. Masha Allah. Allah anatuambia sisi wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Aya hii inajulikana na wanasunna, wala haihitaji sherehe na tafsiri jamani. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabir fi at-ta'assi bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Na hii aya tukufu ni msingi mkubwa katika kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye kauli zake, vitendo vyake pamoja na hali zake zote. Kana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na tabia njema, hakika katika yale ambayo tunatakiwa tumuige ni pamoja na tabia njema. Wanatuambia wataalamu, tabia njema zipo za kimaumbile na zipo za kujifunza na kuzitafuta. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumwambia sahaba mmoja, simkumbuki jina, mtanikumbusha, inna fika khaslatan yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, una tabia nzuri, una mambo mazuri mawili Allah anayapenda hayo mambo, alhilmu walanat, busara na upole. Wanasema ahlul ilmi, hizi tabia kwa huyu bwana zilikuwa ni tabia za kimaumbile, lakini kwa bakhti Uislamu nao umehimiza tabia hizo. Lakini kuna tabia mtu anazitafuta, madamu ni tabia nzuri, labda mtu hakuwa nazo, lakini amejua kitu fulani ni katika tabia nzuri, kitu fulani ni katika tabia nzuri, hakika anatakiwa ajifunze hizo tabia. Amesema Mtume alayhi salatu wasalam, ana zaimun bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu au liman hassana khuluquhu. Ana zaimun bibaitin fi a'la aljanna, mimi ni mdhamini wa nyumba ambayo Muislamu ataipata kwenye pepo ya juu. Lakini ni Muislamu wa aina gani? Liman hasuna khuluquhu, yule ambaye atakuwa na tabia njema. Inasomeka pia liman hassana khuluquhu, yule ambaye atazifanya tabia zake kuwa tabia njema, bimaana kajitahidi asimame katika mstari wa sawa. Maana yake lile jema ulilonalo kimaumbile endelea nalo, lakini lile ambalo huna usiseme haiwezekani. Madamu ni jema jifunze, tunaamini utabadilika. Haya nimeyataja kama utangulizi ili niwasomee hadithi moja tu ambayo imebeba mambo manne katika tabia njema tulizofundishwa na Uislamu. Tabia njema ni nyingi jamani, lakini kwa muda huu angalau tuzungumzie hizi nne kwa mukhtasari zilizotajwa kwenye hadithi moja anayoipokea Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Hadithi anaipokea katika wale wapokezi al-Imam al-Baihaqi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Shu'ab al-Iman, kadhalika al-Imam Ahmad fi al-Musnad na Ibn Wahb fi al-Jami'. Na anasema isnadi iliyotajwa na al-Imam al-Baihaqi ndio isnad atamu wa asah. Baadhi wanaipokea kwenye vitabu vyao, lakini kwa sanadi ambayo kidogo ina mashaka, ikadhoofishwa kwa sanadi hiyo, lakini ipo sanadi yenye ahueni na yenye nafuu inaifanya hadithi ifae kutumika kama dalili. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Mambo manne ukiwa nayo Wala isikuume kwa chochote ulichokikosa katika dunia, madamu una mambo mangapi? Mambo manne. Ukiwa nayo haya, wewe ni tajiri wa tabia, wewe ni tajiri wa moyo. Kosa dunia utakavyoikosa, madamu haya unayo, wala usijali wala usihuzunike. Jambo la kwanza, hifdhu amana, kuwa muaminifu, kulinda na kutunza amana za watu. Maneno mawili eh? Hifdhu al-amana, kuwa mwaminifu au kutunza amana za watu. Huu mlango wa amana ni mlango mpana, na katika vitu ambavyo vitainuliwa akhiru zaman, kiyama kinapokaribia, ni pamoja na uaminifu kutoweka. Idha dhui'at al-amana, uaminifu utakapopotea, basi kiyama kinapiga hodi. Na unapozungumziwa uaminifu hauishii tu katika mali. Uaminifu unaingia katika mali, uaminifu unaingia katika a'mal, katika matendo. Pia Muislamu unatakiwa kuwa mwaminifu. Uaminifu baina yako na mwenzako, kadhalika uaminifu kwa Mola wako. Jamani, sisi tumepewa amana na Allah Azza wa Jalla, amana ambayo milima, majabali, ardhi, mbingu ilikataa kwa uzito wa amana hiyo. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Kuisha habari yake. Amana hii milima walikataa, walipewa khiari, jamani, mtachukua. Ni amana gani hiyo? Kutekeleza mambo ya faradhi, kutekeleza sheria za Allah Azza wa Jalla. As-samawati, kama tuna khiari hatutaki, jambo zito hilo. Ardhi, madamu tuna khiari hatutaki. Wahamalaha al-insan, binadamu akaibeba. Innahu kana dhaluman jahula. Naam, tayari amana tuliyopewa na Allah tunayo. Kwa hiyo hifdhu amana inaanzia huko, majukumu uliopewa na Allah unayatekeleza. Inna Allaha faradha alfaraid fala tudayi'uha wa hadda hududan fala tantahikuha au fala ta'taduha. Allah azza wa jalla ametuwekea mambo ya faradhi tusiyazembee, na ametubainishia mambo ya haram tusiyaendee. Amana hiyo tumepewa na Allah azza wa jalla, tuitekeleze. Hifdhu amana. Kadhalika kuwa mwaminifu baina yako na wenzako unaoamiliana nao. Bwana Mtume anasema addi al-amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak. Unapoaminiwa aminika, na ukifanyiwa khiana usilipize kwa khiana. Wewe endelea kufanya wema. Ukirudi ndani ya Qur'an, Allah azza wa jalla anatuambia inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Allah anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe. Aya hii iliteremka kipindi kile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameukomboa mji wa Makka. Funguo za Al-Kaaba zilikuwa kwa kina Uthman na familia yao. Uthman ibn Talha, kitu kama hivyo. Nakumbuka hiyo Uthmani, ubini umenitoka kidogo. Ibn Talha. Tayib. Wao ndio walikuwa wanashika funguo za Al-Kaaba, na ni ujiko kuwa na funguo za Al-Kaaba. Wakati huo Uthmani hajaslimu, akapokonywa zile funguo, watu wameikomboa Al-Kaaba. Yakafanyika aliyofanyika. Mmoja katika masahaba akamwomba Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, funguo za Al-Kaaba naomba nipewe mimi Muislamu mwenzako. Allah akateremsha aya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati Ila ahliha. Hizo funguo mmezikuta kwa kina Uthman, kuna ubaya gani wao kubaki na funguo? Warudishieni funguo zao. Akaitwa bwana Uthman, akamwambia bana, funguo hizi. Ala, akashangaa, mmerudishia funguo na Al-Kaaba hii mshaiteka, kwa lugha nyingine. Akaambiwa tunakurudishia kwa sababu Allah katuelekeza tufanye hivyo. Akasomewa hii aya, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl. Akasema kabisa Qur'ani imeelekeza hili, hakika dini yenu ni dini ya uadilifu na uaminifu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mpaka sasa funguo ya Al-Kaaba iko kwenye familia hiyo, na Bwana Mtume alisema hata wapokonya hii funguo isipokuwa dhalimu. Hifdhu al-amana, tuwe waaminifu katika mali tunazopewa. E bana, nilindie hii mali, ilinde kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kana aminan, katika tabia zake nzuri alikuwa muaminifu, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatta laqabuhu bil amin. Wakati huo kabla ya kutumilizwa alayhi salatu wassalam, alikuwa muaminifu mpaka watu wakawa wanamuita muaminifu, ikawa ndio wasifu wake na laqab yake. Na naam, alikuwa muaminifu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa vile vya watu alivyokuwa anapewa avitunze, alikuwa anavitunza. Kadhalika uaminifu, antakuna aminan fil hadith, uwe muaminifu katika mazungumzo. Anayezungumza na wewe akakwambia hiki ni siri, ni amana hiyo amekupa, ibaki kuwa ni siri. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maana ya hadithi, ndugu yako anapokuhadithia jambo akaangalia kulia na kushoto, tambua kuwa hiyo ni siri, itunze. Yani mtu anakwambia jambo alafu anaangalia kulia kuna mtu, kushoto kuna mtu, kama hakuna anakwambia hiyo ni siri, itunze. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, binti Hafsa bint Umar alipofiliwa na mumewe, akaona binti yangu si wa kubaki hivi bila ya mume, ngoja nimtafutie mume. Na ni kheri baba kumtafutia binti mume, wala si aibu, sio aibu eh? Bali aibu ni kile kinachofanywa na baadhi ya wazazi kuzuia na binti zao wasiolewe. Bali cha ajabu zaidi, na hili nimelishuhudia mimi mwenyewe, baadhi ya wazazi kuwakuwadia mabinti zao, kuwatafutia na binti zao waume, si wa kuwaoa, wa kuwachezea tu, sababu huyo mwanamme ana fedha, ana maisha. Mama kabisa anampigia pasi binti yake, kwanza pambana mwanangu, utoke na fulani utatoboa. Sio uolewe na fulani, utoke na fulani utatoboa. Nasalullah salama. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alimfuata Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia Abu Bakar, unajua binti yangu sasa hivi yupo, unaonaje nikakuoza? Abu Bakar akanyamaza tu. Ilimkera sana Umar ibn al-Khattab. Akamfuata Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan, vipi nikuozeshe binti yangu Hafsa? Akaambia wacha nifikirie. Siku mbili tatu akaambia qad badali alla atazawaja biha, naona mimi nisimuoe. Allah akufanyie wepesi, endelea kumtafutia mume. Baada ya muda Bi Hafsa akaposwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndoa ikafungwa.
Baada ya ndoa kufungwa, Abu Bakar Siddiq akamtafuta Umar ibn al-Khattab. Akamwambia Umar, nafikiri siku ile uliponsemesha kuhusu Hafsa nikakauka, ulikereka. Akaambia kweli nilikereka, bora mwenzako Uthman kanijibu, imeniuma lakini sio sana, lakini wewe ulionyamaza wewe kweli umenikera. Akamwambia sija kujibu chochote kwa sababu nilimsikia Mtume kipindi fulani anamtaja Bi Hafsa, nikahisi anataka kumuoa. Sikuweza kukwambia wakati ule kwa sababu ilikuwa ni siri, na sikuwa ni mwenye kuifichua siri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu aliwahi kutumwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenda kufanya jambo fulani. Lile jambo likamshughulisha kiasi ya kwamba akachelewa kurudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akaulizwa na mamake, kulikoni, mbona umechelewa? Akasema ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi haja, kuna jambo bwana Mtume alayhi salatu wasallam alinituma. Mamake akamuuliza, wama kanat hajatuhu, alikutuma kwenye nini? Akamwambia ni siri, hilo jambo ni siri. Mama yake akamwambia, la tukhbiranna ahadan bisiri rasulillahi au bisirri rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ni siri usimwambie yoyote siri uliopewa na Mtume alayhi salatu wassalam. Hifdhu amana, kuwa mwaminifu ni pamoja na kwenye mazungumzo. Kuna watu wanavifua havigandishi kama wanavyosema wenyewe siku hizi, Ukimpa limetoka. Redio ina nafuu. Kwa lugha nyingine isiyokuwa na adabu, kuna watu wa mbea alafu wanaume. Yaani mwanamume unakuwaje mbea? Kwa mfano, wapo watu wenye vifua hivyo. Lakini unapopewa mzungumzo ukaambiwa ni siri, baki nayo. Zama hizo za Mtume alayhi salatu wassalam, kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi. Huyu bwana alikuwa mbea huyu, kiasi ya kwamba mtu akitaka habari yake ienee, basi anaambiwa wewe kamwambie tu Jamil, dakika 5 nyingi Maka nzima itajua hiyo. Na ndicho alichokifanya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliposlimu. Alikuwa anataka watu wajue kaslimu, sawa sawa, maana watu kujua Umar kaslimu iliwakera. Kwa hiyo alitaka awakere, liyaghidha bihimul kufar. Akaambiwa kama unataka habari zako zieneweke mwambie Jamili tu. Akamfuata Jamili, akamwambia Jamili, kawaambie watu nimeslimu. Kweli haikuchukua muda, Makka nzima ikajua Umar ibn al-Khattab kaslimu. Na yeye hata bila kumwambia kawaambie watu, mwambie tu lako utalikuta kijiweni. Kwa hiyo Muislamu, unapopewa siri na mwenzako kama siri, basi kifua chako kigandishe, usilitoe isipokuwa muda wa kulitoa utakapofika, kama ni la kutolewa, kama alivyofanya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kuifichua siri ya Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa sio siri tena, maana ndoa imeshafanyika. Hifdhu amana, kuwa mwaminifu ni pamoja na majukumu na kazi ulizoaminiwa ukapewa. Unatakiwa kuwa mwaminifu. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. At-tatfif ni kupunguza katika kupima, inaitwa at-tatfif. Mtu anataka kilo, unampunja gramu 10 kwa makusudi kabisa. Unajua unavyoiseti mizani yako, unampunja gramu 50, inawezekana ukampunja mpaka robo.
Hii inazungumzia vipimo, lakini wanachuoni wanasema katika sehemu ambazo tatfif inaingia, maana tatfif unamuuzia mtu kilo lakini umeipunguza, ila unachukua hela ya kilo. Kwa hiyo anasema hata katika majukumu ambayo mtu kapewa kunaweza kukaingia at-tatfif. Wamepewa kazi ya masaa 8, unafanya masaa 6 unusu, alafu mwisho wa mwezi unataka mshahara kamili. Hii pia ni tatfif, ni kupoteza uaminifu. Sio kwenye mizani tu, ni kupoteza uaminifu mpaka katika kazi tulizopewa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuwa mwaminifu kwa maana pana, hifdhu amana, haibaki tu kwenye hela. E bana, nishikie utanipa mwezi ujao, ukaendelea kuilinda mpaka mwezi ujao, haitoshi kuwa wewe ni mwaminifu. Lazima uwe mwaminifu kwa maana pana, na hii ndio sifa ya mu'min. Kinyume na hapo anaingia kwenye unafiq. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As. Mambo manne mtu akiwa nayo ni mnafiki aliyetimia, an-nifaqul amali, na akiwa na moja ana sehemu ya unafiki. Katika hayo, idha tumina khan, anapoaminiwa anafanya khiana, huyo anakuwa ni mnafiki. Muislamu ni muaminifu kwa maana pana ya uaminifu. Kwa jambo la kwanza katika tabia njema kati ya hayo manne ni hifdhu amana, ni mtu kuwa muaminifu, kuitunza amana aliyoaminiwa. Jambo la pili akasema alayhi salatu wassalam, wa sidqu hadithin, na kuzungumza ukweli. Muislamu akisema anatakiwa aseme ukweli, na ndio uadilifu katika kusema. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mnaposema katika kutoa ushahidi kuweni waadilifu. Qulu qawlan sadida, sawaban haqqan, semeni maneno ya ukweli hata kama mnaowatolea ushahidi ni jamaa zenu wa karibu. Lakini Muislamu anatakiwa alazimiane na ukweli mahma kanat dhuruf, hali ziwe zitakavyokuwa. Almu'minu la yakdhibu, mu'min hadanganyi. Maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, almu'minu la yakdhibu, muumini hadanganyi. Na hata huo uongo tunaoambiwa kadanganya Nabiiullah Ibrahim una tafsiri yake nao, eh? Uongo ambao tunaambiwa kadanganya Nabiiullah Ibrahim mara tatu, huo uongo una tafsiri yake. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mu'min, ukweli ndiyo sifa ya mu'min. Na hakika kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, inna sidqa yahdi ila albir, alaykum bisidq, lazimianeni na ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Jamani, lazimianeni na ukweli, hakika ukweli humvuta mtu katika wema, na wema humpelekea mtu kuingia peponi, na mtu hataacha kuwa mkweli na kukusudia kusema ukweli mpaka Allah atamwandika kuwa ni katika wakweli. As-sidqu yahdi ila albirr, ukweli unaongoza katika wema, na mwisho wa wema ni kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Hii hadithi inazungumza ukweli kwa mapana yake. Alaikum bisidqi, ukweli ambao unapelekea katika wema. Na katika sehemu za ukweli ni pamoja na mazungumzo. Na hadithi yetu hii inazungumzia ukweli kwenye kipengele cha Mazungumzo, wa sidqu hadith. Lakini ukweli kama ukweli nao pia una mapana yake, kuanzia ukweli katika imani, kuanzia ukweli katika imani. Wapo katika imani ambao si wa kweli, wa humul munafiqun, na hawa wanaitwa wanafiq. Imani hii haiwapeleki katika wema, wala imani hii haiwi sababu ya wao kuipata janna. Lakini muumini ambaye ni mkweli katika imani yake anamwamini Allah azza wa jalla qalban wa qaliba, moyo wake unakiri, ulimi wake unatamka, na vitendo vyake vinatafsiri. Ukweli wa sampuli hii unampelekea mtu peponi. Lakini kadhalika ukweli katika hadithi na ukweli katika mazungumzo ni miongoni mwa sifa kubwa za Muislamu. Maana katika sifa kubwa alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kana sadiqan, alikuwa ni mkweli. Na masahaba walilitambua hili kwamba Mtume ni mkweli. Kwa hiyo hata akiwaelezea kitu ambacho kiko juu ya akili zao, madamu kasema Mtume, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mnakumbuka kwenye ile safari ya Isra na Mi'raj, safari ya kimiujiza aliyoisafiri ndani ya sehemu ya usiku mmoja, safari ndefu zaidi katika historia ya dunia iliyosafiriwa na mwanadamu ni hiyo, ndani ya muda mfupi. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam karudi, taarifa zikafika kwa Makuraish kwamba Mtume asema kaenda Baitul Maqdis na Baitul Maqdis mpaka mbinguni na karudi. Akasema ehe, huyu bwana sasa ameanza kupata mauzauza. Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, usiku mmoja kaenda karudi. Sisi hapa tunaenda na biashara zetu, mwezi nenda mwezi rudi, yeye ndani ya usiku mmoja. Huyu sasa kapitiliza kwenye uongo. Kwenye hili wacha tukamuulize Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu leo ataamini kwamba jamaa yake ni muongo. Akamwambia Abu Bakar, umesikia nini? Jamaa yako akasema eti Baitul Maqdis mpaka mbinguni chini, karudi tena hapa ndani ya usiku mmoja. Wewe umesikia wapi Abu Bakar? Akamwambia akasema Mtume. Mtume ndio akasema. Akasema kama akasema Mtume basi ni kweli. Kama Mtume ndiye aliyesema na kusimulia hili, inaonekana taarifa rasmi zilikuwa bado hazijafika kwa Abubakar. Kaletewa na hawa mbea ambao walikuwa wanataka wamsute Mtume alayhi salatu wasalam, lakini wakakutana na Abubakar kama anavyoitwa As-Siddiq, akamsadikisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni nani miongoni mwetu angalau amekaribia marhala hiyo kiasi ya kwamba ikisikika kauli kutoka kwake watu wanakuwa na uhakika kwamba hii ni ya kweli, madamu kasema fulani? Bali mpaka maimamu wetu tunawatuhumu, na mara nyingine wanajiwekea mazingira ya kutuhumiwa. Tunaipoteza sifa ya uaminifu katika mazungumzo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Aya hii iko mwishoni mwishoni mwa suratu At-Tauba, baada ya Allah kuzungumzia habari za wale masahaba watatu ambao hawakushiriki katika vita vya Tabuk. Kati ya wengi ambao hawakushiriki, lakini wakati Mtume alayhi salatu wassalam aliporudi anawasikiliza wale ambao hawajashiriki, wengi wakadanganya katika wanafiki. Palikuwa na masahaba watatu. Ka'b ibn Malik anasimulia habari zao. Wao waliamua waseme ukweli, liwalo na liwe. Kweli umefika wakati wa Ka'b akasema hata nikimdanganya Mtume atanikubalia, lakini Allah si anajua nimedanganya, acha niseme tu ukweli.
Na mashallah, katika vita vya Tabuk, Ka'b ibn Malik anasema ni kipindi ambacho mimi nilikuwa vizuri, yani sikuwa na sababu ya kunichelewesha, mnyama naye, maandalizi yako vizuri. Pamoja ilikuwa ni vita vya wakati wa shida, lakini yeye binafsi alikuwa yuko vizuri. Anasema Bwana Mtume aliponiona tabassama tabassum almughdab, alitabasamu tabasamu ya mtu aliyekasirika, tabasamu la hasira. Akamuuliza Ka'b, he, na wewe Ka'b kulikoni? Ile tabasamu ya hasira. Akasema, ya Rasulullah, hakika sikuwa na cha msingi kilichonizuia. Kipando nilikuwa nacho, maandalizi niliyafanya. Kwa hiyo hapakuwa na sababu ya kunifanya nisishiriki vitani. Ukweli wake ukamponza bana, lakini pia ukamuokoa. Kwa hiyo akapatikana masahaba watatu ambao walisema ukweli mtupu. Wale masahaba wakatundikwa. Bwana Mtume akatoa agizo maalum, hawa msiwasemeshe mpaka salamu wakiwasalimia msiwajibu. Zimekatika siku 40, likaja agizo jingine kwamba hawa watu watatu wanatakiwa wakae mbali na wake zao. Siku 40 yake husemeshwi, na Mtume hakusemeshi, masahaba zake hawakusemeshi. Hawa watu waliishi vipi? Yani wewe tujalie tu watu wa msikiti huu hapa, wenzako watoe azimio kwamba fulani twamnunia yule, hatumsemeshi. Wallahi utakonda kama ni binadamu kweli. Labda uwe na moyo wa chuma, lakini kama binadamu kweli utakonda. Jamani, kuna watu wanakonda kwa kero za wake zao tu. Mke tu mmoja anakukondesha, ukiingia kanuna hujui kuna nini, ladha na hamu ya kula inapotea, mke tu. Kuna watu walioa vipisi vya watu, lakini kero za ndoa, mtu baada ya mwezi kanyoka hivi kama nguzo ya msikiti. Nini ndani ya nyumba kule. Sasa vuta sura, yani wakati huo masahaba ndio Waislamu kwa ujumla, hakuna wengine, ndio hao hao. Kama wengine wapo wapali wa kutafuta kwa tochi, lakini unapotaja Waislamu ni Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake. Alafu wanakununia, hata salamu hujibiwi. Allah anaeleza hali za hawa watu ndani ya Qur'an. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi. Hii ardhi waliiona ndogo na nafsi zao zilidhikika. Hii ni simulizi ya Qur'an, maneno ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ukifikiria ni ukweli wangu ndio umenifanya hivi, si bora ningedanganya tu. Sasa kipindi hicho wametundikwa. Ka'b ibn Malik akapokea barua kutoka kwa mfalme wa Ghassan kwamba Ka'b ibn Malik, tumepata taarifa kwamba jamaa yako amekutundika, na wewe si mtu wa muamala wa ajabu ajabu hivyo, wewe mtu wa maana sana, njoo kwetu tutakupa nafasi. Akasema oho, huu mtihani mwingine. Chukua barua akaitia kwenye tanuri huko la kuchomea mikate, ikaungua huko, barua ya mfalme. Lakini zimemalizika siku 50, akapata bishara. Wa ala thalathati alladhina khulifu, wa laqad taba Allahu ala thalathati alladhina khulifu. Ameletewa taarifa na yule bwana aliyomletea taarifa amwambia, abshir ya Ka'b, hongera Ka'bu. Anasema nilikuwa na nguo nimezivaa ndo hizo hizo nikazivua nikampa zawadi yule aliyoniletea taarifa. Akaenda kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akaona uso wa Mtume unameremeta, Akajua yeye kuna jambo zuri, sijawahi kuona sura hii siku 50 zilizopita. Akamwambia abshir, hongera Kaab, msamaha wenu umetangazwa. Akamwambia kutoka kwako ya Rasulullah au kutoka huko juu moja kwa moja? Kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kwenye kisa cha hawa masahaba tunapata funzo kwamba tulazimiane na ukweli hata kama utatugharimu huo ukweli. Tulazimiane na ukweli hata kama utatugharimu, maana ukweli ukugharimu utakavyo kugharimu, lakini mwisho wa siku ushindi ni wako. Wanasema Waarabu, tahta raghwati sarihu, chini ya povu kuna maziwa safi. Tahta raghwati as-sarih al-labanu safi. Wakati unakamua, ukiangalia ndoo unaona nini? Maziwa, povu la maziwa. Lakini ukishamaliza yale maziwa yakapigwa na upepo, povu lile linapotea, unaona sasa maziwa yenyewe. Nabiullah Yusuf yeye pia ukweli ulimugharimu. Kilichomugharimu ni ukweli tu. Tabu zote alizozipata zile jela miaka kadhaa, mateso ya jela, ulikuwa ni ukweli tu ule. Ni mkubwa kamfia, lakini Nabiullah Yusuf anamwogopa Allah. Alipoambiwa haitalak alisema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu adh-dhalimun. Dhulma hiyo, mali ya watu hiyo. Basi ukweli katika imani yake na mazungumzo yake, mama yule akanuna. Fumanizi kubwa kimataifa likatokea hilo lililoelezewa ndani ya Qur'an. Wa alfa ya sayyidaha lada albab. Nabiullah Yusuf anamkimbia mwanamama kufungua mlango wa mwisho, baada mwenye nyumba ndio kasimama pale. He, unatoka chumbani kwangu kulikoni tena? Akiangaliwa mama kajikwatua, kajipodoa. Mzee uso ukabadilika kwa hasira. Lakini cha ajabu alianza kusema ni yule mwanamke. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Angalia kijana anataka kuvunja heshima huyo. Mimi kama mama yake, anatoa mapovu mwanamke, anataka kunivunjia heshima, weka ndani huyu au adhibu adhabu kali. Alisemaje Nabiullah Yusuf? Qala hiya rawadatni an nafsi, huyu mama ndo alonitongoza. Basi yani kamaliza. Ukweli mtupu. Yani huku mwanzo ukivuta picha kawaida, wakati huyu mwanamke anamtaka, yani Yusuf singekubali tu akamaliza, shida iko wapi? Kwa mfano huo sio ukweli. Yeye kukubali sio ukweli katika iman. Ukweli yeye ni kukataa, na kweli kakataa, na mwisho wa siku yanasema maneno magumu, akaeleza pia ukweli, hiya rawadatni an nafsi. Likatengenezwa zengwe pale. Mwenye nyumba alibaini kwamba mke wake ndio mwenye matatizo. Mwisho pakasemwa, Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri lidhanbiki innaki kunti min alkhatiin. Yusuf, wewe ignore tu, puuza hili lililotokea, na yeye mwanamke tubia, wewe umekosea. Lakini ili kutengeneza mazingira kwanza mwanamke aonekane ana heshima, alikuwa anataka kubakwa hivi na hivi, Yusuf sukuma ndani. Na hasa Nabiullah Yusuf alisukumwa ndani baada ya kuona hali sasa inakuwa sio. Maana huyu mwanamke kutaka kujitutumua kwamba yeye hajakosea kumpenda Yusuf. Yusuf ndo mtu wa kupendwa na atakayemuona lazima ampende. Umbea uliofika mjini huko, wanawake wakawa wanaanza kusema, angalia Bi Zulaikha alikuwa anataka mbake mfanyakazi wake, akawakusanya wale wanawake. Waqala niswatun fil madina imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi Qad shaghafaha hubba, anajini mahaba huyu. Inna lanaraha fi dhalalin mubin. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara, huyu sio binadamu huyu, in hadha illa malakun karim, huyu atakuwa malaika. Wale wanawake walioalikwa baada ya kumwona Yusuf walijikata mikono, sio walijikata, walijikeka, maana walijikata hasa, wakasema huyu sio binadamu. Sasa Bi Zulaikha anawatazama akamwambia, nyinyi mmemuona leo tu huyo, mimi naye zamani. Sasa mpumbavu nani hapa kati yangu mimi na nyinyi? Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, huyu ndio yule mlionilaumu, sio anamtaka mfanyakazi, mnaona nyinyi mmejikata, mimi sijajikata tangu niishi naye. Kwa hiyo fitna ikawa kubwa, Zulaikha amtaka na wale waliojikata pia wamtaka. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, bora mimi nikafie jela tu kwa mtihani huu wa wanawake huu. Ukweli ulimponza, lakini mwisho wa siku, baada ya ukweli kubainika kwa wote, tunakijua kisa na lengo si kusimulia kisa. Ilifika wakati huyu mwanamke akakiri, alana hashasa alhaq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu la min as-sadiqin. Nabiullah Yusuf akatoka magereza akarudi uraiani, si tu akawa raia wa kawaida, akawa ni katika watu wenye nafasi za juu kwenye kasri la mfalme. Imemtesa, lakini mwisho wa siku imemuinua kama nyota. Wasidqu hadith, na ukweli katika mazungumzo ni katika tabia njema za Muislamu. Jambo la tatu akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa husnu khaliqa, na tabia njema. Hili ni neno la ujumla, wa husnu khaliqa, na tabia njema, bimaana utaamali na watu kwa tabia njema kwa ujumla. Tabia njema ina matawi mengi. Miongoni mwa tabia njema ni kuridhia qadari ya Allah aliyokukadiria, ni katika tabia njema, husnu khaliqa. Miongoni mwa tabia njema ni kusubiri pale unapotahiniwa. Miongoni mwa tabia njema ni kushukuru pale unaponeemeshwa. Miongoni mwa tabia njema ni kutokuwakera watu, kukabiliana na watu kwa uso wa bashasha, kuzungumza na watu maneno mepesi, maneno laini, kuwafanyia watu ihsan, kuwasaidia watu pale wanapoweza kuwasaidia, kuvumilia kero ambazo watu wanaweza kukukera. Hii yote inaingia katika husnu khaliqa, tabia njema. Na jambo la mwisho akasema alayhi salatu wassalam, wa iffatun fi tu'min au iffatun fi mat'amin, na kuwa na iffa katika vyakula, kutosheka. Hii haina maana tukula kiasi ya haja. Maana yake pana zaidi ni kutosheka na kile cha halali ulichoruzukiwa na Allah azza wa jalla. Fayakunu almaana iltizamu alhalali fi almaakali walmashrabi, kutosheka na halali katika chakula na kinywaji, ndio iffatun fi almat'am au iffatu mat'amin, kutosheka na malaji yale ambayo umejaliwa na Allah azza wa jalla. Hiyo ndiyo maana kubwa zaidi. Mlango wa riziki ni mpana, na katika riziki kuna halali na kuna haramu, lakini Uislamu umetuelekeza tutafute riziki za halali.
Wa kullu jismin nabata min suhtin fannaru aula bihi, na kila kiwiliwili ambacho kimekulia na haramu, kiwiliwili hiki kuingia motoni ni aula zaidi kuliko peponi. Tunaitambua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah amewaamrisha waumini kile alichowaamrisha mitume. Mitume wameamrishwa nini? Ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Na waumini wameamrishwa nini? Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kwa hiyo mitume wameamrishwa kula vya halali na waumini wakaamrishwa kula vya halali. Kisha Bwana Mtume dhakara ar-rajul yutilu as-safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Huyu bwana alikuwa safarini, nywele timtim, nguo zimejaa vumbi, matatizo, anainua mikono yake kumwomba Allah azza wa jalla. Na msafiri ni mustajabu da'wa, thalathu da'watun mustajabatun la shakka fihinna, na da'watul musafiri imo. Dawa za au dua za aina tatu zinajibiwa bila shaka, miongoni mwa hizo ni dua ya msafiri. Huyu ni msafiri alafu ni muttar, mtu mwenye matatizo. Kwa hiyo ana sifa nyingi za kujibiwa dua, lakini anapokwama ni wapi? Chakula alichokuwa anakula ni haramu, nguo alizovaa haramu, amekulia kwenye haramu. Huyu inawezekanaje kujibiwa na Allah azza wa jalla? Kwa hiyo atib mat'amak takunu mujaba da'wa, kula cha halali, Allah azza wa jalla atakujibu dua zako. Wanawake wema kipindi hicho walikuwa wanawahimiza waume zao wanapotoka, anamwambia baba fulani, jitahidi hapa usituletee cha haramu, fa innana nasbiru ala aljuu wala nasbiru ala an-nar, sisi tunaweza kuvumilia njaa lakini hatuwezi kuvumilia adhabu ya moto tutakayoadhibiwa na Allah azza wa jalla kama tutakula haramu. Iffatu mat'amin. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa riziki yake anayoitafuta iwe ni riziki ya halali. Hongera kwa yule ambaye ameruzukiwa kutosheka. Wa kana aishuhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ataa. Hongera kwa yule ambaye ameruzukiwa kutosheka na kile cha halali. Haramu ina milango mingi na mara nyingi inakuwa kubwa, lakini Muislamu kama anajua kupitia biashara hii nitavuna haramu, awe mbali na hiyo biashara. Hiyo ndiyo maana ya iffatu mat'amin, kuwa na iffa katika malaji. Lakini pia katika maana nyepesi ni kutokuwa mlafi, mpenda kula kiasi ya kwamba ukala mpaka ukapitiliza kiasi chako. Hii ni aibu, na hii si shima ya Muislamu, si tabia ya Muislamu. Muislamu ni kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, bihasbi ibni adama luqaimat yuqimna sulbahu fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li nafasihi wa thuluthun li sharabihi. Kwa nini? Kwa sababu ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, kitu kibaya cha kujazwa ni hili tumbo, hili tumbo waziri wa maradhi. Shibe iliyopitiliza husimamisha mengi pamoja na ibada. Kwa hiyo kula kiasi tu, kama hakuna budi ule sana. Hii iliyotajwa kwenye hadithi ndio hiyo sana. Ligawe tumbo lako mara ngapi?
Mara tatu. Hapo ndio umekula, umekikomesha chakula. Sehemu moja chakula, sehemu nyingine maji, sehemu nyingine ibaki wazi kwa ajili ya hewa na kupumua vizuri. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, wakati anaelezea maana ya uchamungu, alitaja kadhalika hiki kipengele. Akasema uchamungu ni mambo matatu: alkhawfu min aljalili, walamalu bitanzili, waridha bilqalili, walistidadu liyawmi arrahil. Alkhawfu min aljalili, uchamungu ni kumwogopa Allah, walamalu bitanzili, na kuifanyia kazi Qur'an, waridha bilqalili, na kutosheka na kichache ulichojaliwa na Allah azza wa jalla, ifatu mat'amin, walistidadu liyawmi arrahil, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya safari, siku ya Kiyama. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu. Haramu iepuke, hata kama watu watakushangaa. Wa fil halali ghunyatun anil haram, na kwenye halali yapo ya kutosheleza, hakuna haja kuingia kwenye nini? Kwenye haramu. Kuna wafanyabiashara wana kanuni zao. Katika kanuni wanazozitumia wafanyabiashara, na ni kanuni mbovu, amkaguaye bata hamli. Hii kanuni wafanyabiashara wanaitumia, kwa maana ikija biashara, wewe chapa kazi tu madamu kuna faida. Hapana, kama ni ya halali alhamdulillah, kama ya haram kaa mbali nayo. Na ndio maana katika watu ambao wanatakiwa wajifunze biashara ni wafanya biashara. Lakini uhalisia katika watu wasiotaka kujua Uislamu unasemaje kuhusiana na biashara ni wafanya biashara. Anaweza akakuuliza kuhusu zaka, lakini ni wachache mno wanaouliza asili ya miamala wanayoifanya. Wachache wapo, wa qalilu mahum, lakini ni wachache. Aliwahi kusema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, la yabi' fi suqina man lam yatafaqah fi dinina, au siuze katika soko letu ambaye hajajifunza katika dini yetu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaingia masokoni, anatoa maelekezo kwa wafanyabiashara, fanyeni hivi, fanyeni hivi, msifanye hivi. Biashara ikiwa na aibu, muelezee unayemuuzia aibu, Allah atakubariki. Albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima, au kama qala alayhi salatu wassalam. Siku moja aliingia sokoni akamkuta bwana mmoja kapanga bidhaa zake, akatia mkono mpaka chini akakuta kuna ubichibichi. Akamwambia, kulikoni? Yule mfanyabiashara akasema, asabathu samaa, hiyo ya huko chini imenyeshewa, lakini huku juu kaika kavu, labda fungu la kitu hivi, huku juu kavu, na ndio inayohitajika na ndio nzuri. Iliyo na unyevunyevu kaiweka ndani kule. Bwana Mtume akamwambia, kwa nini na hii yenye unyevunyevu usingeweka juu ili mtu akaiona aamue ananunua au hanunui? Man ghashana falaysa minna. Kwenye biashara hiyo, Man ghashana falaysa minna, atakayetufanyia ghishi si katika sisi. Sasa mfanya biashara na bidhaa yake mara nyingine mpaka anaapa, na hicho kiapo ndio kinaitwa al-yaminul ghamus, yani an yahlifa billahi kadhiban, kiapo ambacho kinamdidimiza mtu katika moto. Anaapa kwa jina la Allah ile hali ni mwongo. Wallahi hii bidhaa oriji, hamna oriji wala originali. Wallahi hii bidhaa nimenunua kwa bei fulani, na hajanunua kwa bei hiyo. Na yoyote ambaye anafanya biashara yake Kwa kinga ya kiapo, huyu amekula hasara. Allah si wa rahisi hivyo mpaka umtumie kuuzia nyanya. Allah si wa rahisi hivyo mpaka umtumie kuuza bidhaa zako. Wallahi moja, wallahi mbili, wallahi tatu, abadan. Tunaapa pale inapobidi. Almunfiqu sil'atahu bilyamin, atakuwa na wakati mgumu siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuwa mkweli ili upate riziki yako ya halali kadiri ya vile ulivyopangiwa na Allah azza wa jalla. Na wallahi mfanyabiashara mkweli Allah anambariki. Na haya kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini walio wengi hawajui. Mnaikumbuka biashara aliyowahi kuifanya Mtume akiwa anasafiri na Maisara, biashara ya Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, kabla ya kutumilizwa, kwa sababu Mtume alikuwa mkweli muaminifu. Biashara ile ilienda kiukweli na kiuaminifu, na faida ilikuwa kubwa tofauti na hapo awali. Ukweli tu na uaminifu. Na mfanya biashara mkweli muaminifu anafufuliwa na mitume siku ya Kiyama, au kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini tunahimiza ukweli na uaminifu kwenye biashara? Ili kile unachokipata katika riziki ukipate kwa njia ya halali. Jamani, haramu inasumbua fi dunya wal akhirah. Haramu inasumbua duniani, inasumbua akhirah. Siwezi kusema moja kwa moja, lakini yapo. Kuna watu wanateswa na mali zao. Kwa nini? Kwa sababu ni mali za haramu. Hapa hapa duniani, kabla ya siku ya Kiyama. Jamani, kuna watu walipata mali zao kupitia waganga, na mganga anatoa masharti, na katika masharti magumu, masharti ya waganga. Kwa hiyo unamuona mtu kweli ana jina, ana hela, lakini ukikutana naye muonekano wake tu unamkataa, unasema huyu siye. Marufuku kuvaa shati la dukani, anatakiwa avae mtumba. Mtumba mzuri, lakini ukichagua mwenyewe, sio ukichaguliwa na mganga. Marufuku kuvaa viatu vya maana. Kwa hiyo siku zote anatembea kavaa viatu vya msikitini, malapa. Marufuku kuvaa shati ambalo ni saizi yako. Kwa hiyo anavaa shati oversize, uji uji. Marufuku, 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 marufuku. Sasa anaishi na zile marufuku mpaka unamuonea huruma. Hii mali ataitumia nani? Hatuwazungumzii wale ambao wana dharura za kimaumbile, labda ni mgonjwa hatakiwi kuvaa viatu, labda. Kuna mtu mzima anaweza kuitumia mali yake kwa matumizi mazuri, akavaa vizuri, akala vizuri, akaishi pazuri, lakini mganga kamkataza, na ole wake akikengeuka miko atakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo huyu anaadhibiwa na hii haramu hapa hapa duniani. Hatujui adhabu ya akhira itakuwaje. Nasallallahu salama. Lakini wale wanaotafuta riziki za halali, wallahi Allah anawabarik na wanaenjoy maisha yao. Usishangae mtu na bosi wake wakiwekwa pamoja, unaweza ukasema huyu bosi ndio mfanyakazi wa huyu mwingine. Ukiwatazama tu hivi, ukiambiwa chagua hapa mwenye hela ni nani, mnyonge ni nani, utamchagua huyo mnyonge kwamba ndio mwenye hela, sababu huenda anapata kidogo alafu karidhika nacho. Na tunapozungumza kuridhika, haina maana kuacha kutafuta, haina maana kuacha kutafuta. Tafuta kwa bidii zote kwa njia za halali, lakini mwisho ulichokipata ndio riziki uliyojaliwa na Allah. Kesho ukiamka tena zitafute, maana kama hela katika Uislamu tunazihitajia, lakini tunahitajia hela za halali. Watu wachape kazi, Watafute hela, Uislamu uende mbele, Uislamu ustawi, lakini kwa njia za nini? Kwa njia za halali. Haya ni mambo manne amesema Mtume alayhi salatu wasalam, yoyote atakayekuwa nayo, ukikosa chochote katika dunia usihuzunike, madamu una haya manne. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupambe kwa tabia njema, maadili mema, tabia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah aturuzuku mwisho mwema, atujumuishe na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam fi jannatihi jannati an-na'im. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.